Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
We can say that Kagera, it's a team who give a lot of trouble to Simba. So our target right now, it's the only team last year who beat us two times.
Yes.
So only that, it's motivation for the players.
Thank you. Thank you.
You're welcome, guys.
Naweza kusema Kagera Sugar ni timu ambayo inaipa sana tabu klabu ya soka ya Simba na ndo timu pekee ambayo msimu uliopita iliweza kutufunga mara mbili katika msimu. Kwa hiyo target yangu yote ni kwenye mchezo wa Alhamisi dhidi ya Kagera Sugar, na nafikiri kwa kitendo cha kutufunga mara mbili mfululizo msimu uliopita ni motivation kwa wachezaji wangu kuhakikisha wanavunja huo mwiko. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Patrick Aussems akizungumza kuelekea mchezo dhidi ya Kagera Sugar wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao utapigwa siku ya Alhamis katika uwanja wa Kaitaba kule mkoani Kagera. Klabu ya soka ya Simba imeendelea kujiandaa vizuri na mazoezi yake kuelekea mchezo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao utapigwa siku ya Alhamis, na tumeshuhudia wachezaji wake muhimu kama Meddie Kagere, Wilker da Silva Henrique pamoja na wengineo wote wakiwa kwenye hali nzuri kwa kujiandaa na mchezo huo ambao utaikutanisha Simba dhidi ya Kagera Sugar. Kama taarifa ambazo zilitoka mwanzoni mwa wiki kwamba Kagere alikuwa hayuko sawa kutokana na majeraha madogo aliyopata katika timu yake ya taifa ya Rwanda, lakini jana tulimshuhudia Kagere akiweza kurudi mazoezini na wenzake pamoja wakiweza kufanya mazoezi ya utimamu wa mwili. Pia tumemshuhudia Deo Kanda naye ambaye wiki kadhaa zilizopita hakuwa fit, naye jana alikuwa kwenye kikosi cha Simba kilichotrain kwenye viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Pia tumemshuhudia Brazil Wilker da Silva ambaye ameshakuwa fit sasa, naye katika mazoezi ya jana aliweza kufanya vizuri na kutrain vizuri pamoja na timu yote ya Simba. Mtu ambaye hakuweza kutrain ni beki wa kushoto Gadiel Michael Kamagi ambaye inasemekana amepata injury kwenye timu ya taifa kwenye mchezo wa juzi dhidi ya Sudan uliopigwa pale uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam. Lakini hiyo sio habari mbaya sana kwa upande wa Simba kwa sababu wanaye nahodha msaidizi Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye wanabadilishana, wamekuwa wakibadilishana sana na Gadiel Michael Kamagi kwenye upande huu wa kushoto. Otherwise kikosi kiko sawa ukimtoa nahodha John Raphael Bocco ambaye yeye pekee ndo anayeweza asipatikane kwenye mchezo huo kutokana na injury, lakini wachezaji wengine wote kutokana na training session ya jana wanaonekana kuwa vizuri kuja kuwakabili Kagera Sugar. Na kama mwalimu Aussems alivyoelezea hapo, wachezaji wako katika ari ya juu sana kuelekea mchezo huu ukizingatia wamepokea kipigo kwenye michezo miwili iliyopita msimu uliopita. Kwa hiyo hiyo ndo motivation kubwa sana kwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kwa Kagera Sugar wamekuwa hawana mwanzo mbaya wa msimu kutofautisha na msimu uliopita. Kama utakumbuka msimu uliopita Kagera Sugar iliweza kucheza ile playoff ya kutokushuka daraja kwa msimu uliopita. Kwa hiyo msimu huu wamekuja na tahadhari kubwa sana, wakianza mechi zao za awali vizuri kwa kupata ushindi kwenye takriban mechi tatu mfululizo, na sasa wao ndo wanaongoza ligi pale juu kileleni wakiwa na jumla ya alama 9 baada ya mchezo wa juzi kuweza kuwafunga Alliance pale jijini Mwanza kwa jumla ya mabao 2-1. Kwa hiyo Kagera Sugar wako vizuri sana kwenye mwanzo huu wa msimu wa ligi, na kocha wake Mecky Maxime amekuwa akitoa tahadhari hiyo kwa wachezaji wake kwamba hataki kile kilichotokea msimu uliopita kije kitokee tena msimu huu, kwamba wawanie kucheza playoff ya kubaki ligi kuu. Kwa hiyo amekuwa akijipanga kuweza kuhakikisha anapata alama nyingi katika michezo hii ya awali ambapo timu nyingi bado zinajipanga. Sasa tukija kwenye raundi ya pili kule, wakati timu ambazo zilikuwa zikijipanga kwenye raundi ya awali, wao watakuwa sasa wakirelax, kwani watakuwa wameshakusanya alama nyingi kutoka kwenye michezo hii ya awali. Hilo ndo lengo la mwalimu wa Kagera Sugar Mecky Maxime, ambaye yeye amekuwa ni kiboko tunaweza kusema, ama anajua anawajulia Simba Kwenye kucheza nao, kwani si michezo miwili au mitatu, takriban misimu mitatu iliyopita Kagera Sugar imekuwa ikiifunga Simba, hasa mchezo unaochezwa kule Kaitaba. Kama utakumbuka kuna msimu ambao Simba iliweza kufungwa bao 1-0 kule Kagera Sugar, msimu ambao pointi zile walizodrop Simba zilipelekea kuwakosesha ubingwa. Lakini pia msimu uliofuata ambao Simba walikuja kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, walikuja kufungwa pale uwanja wa Taifa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli. Simba waliweza kufungwa bao 1-0. Lakini pia msimu sasa uliopita ambao Simba walikuja kuwa mabingwa kwa mara ya pili mfululizo, waliweza kupokea kipigo kule Kaitaba, waliweza kufungwa lakini pia mabao 2-1 kama utakumbuka vizuri. Lakini pia kwenye dimba la Uhuru pale jijini Dar es Salaam waliweza kufungwa bao 1-0. Hii ndo situation tunayozungumza kwamba Kagera Sugar anajua namna, hasa Mecky Maxime anajua namna ya kuwakabili Simba wanapokuwa wanacheza mechi hiyo. Na mwalimu kama ulivyomsikia Patrick Aussems ameweza kueleza kwamba ako na motivation kubwa sana kuelekea mchezo huu, kwani sio kitu kizuri kuwa na record mbovu mbele ya Kagera Sugar. Kwa hiyo amejiandaa vizuri, pia na psychology ya wachezaji iko vizuri kuhakikisha kwamba wanajaribu kuvunja mwiko huo wa Kagera Sugar kuwa inaionea Simba kwenye mechi za ligi kuu soka Tanzania bara, hasa zinazopigwa kwenye uwanja wa Kaitaba kule ambapo ndo mchezo utakapopigwa siku ya Alhamis. Kwa hiyo mwalimu Patrick Aussems ameeleza hivyo, na pia mwalimu wa Kagera Sugar ameeleza kuwa wanazihitaji pointi 3 kutoka kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, hapa nawazungumzia Simba Sports Club. Yote kwa yote tusisubiri dakika 90 za mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara ambazo zitapigwa siku ya Alhamisi pale kwenye dimba la Kaitaba mkoani Kagera, au sio? Niachie comment yako hapo, unadhani nini kuelekea mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara, alafu mimi nitapita nayo. Mwisho kabisa nataka nikusogezea habari za kimataifa, ambapo jana ile tuzo ya mchezaji bora wa dunia kwa upande wa FIFA iliweza kutolewa, na surprise kubwa ni kwamba Lionel Messi aliweza kushinda tuzo hiyo akiweza kuwabwaga Virgil van Dijk pamoja na Cristiano Ronaldo, huku Jurgen Klopp naye akiweza kunyakua ule ukocha bora wa mwaka ndani ya tuzo hizo za FIFA za mwaka, au sio? Lakini pia surprise kubwa ilikuwa wachezaji wanne wa Real Madrid waliweza kushirikishwa kwenye kikosi bora cha mwaka. Mimi naitwa Azar Azrali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.